Kaunti ya Meru Peter Munya amemsihi mwenzake wa Garissa Nadhif Adam asiidhinishe mswada wa kupiga marufuku miraa Garissa. Wabunge wa kaunti ya Garissa walipitisha mswada utakaotoza wafanyabiashara ada za juu ili kupunguza matumizi ya miraa katika kaunti hiyo. Munya hata hivyo anaonya kwamba hatua hii huenda ikadidimiza uchumi wa Garissa na vile vile Meru, chimbuko la zao hilo.
Marufuku ya miraa imekuwa mjadala wa muda mrefu. Kwanza ilikuwa kuikemea Uingereza kupiga marufuku miraa, lakini fimbo sasa imeelekezwa hapa nyumbani. Katika kikao cha bunge la kaunti hivi majuzi, upo mswada unaolenga kupiga marufuku miraa katika kaunti hiyo. Na sasa kilio kimetoka Meru. Gavana Peter Munya amemwasa mwenzake wa Garissa Nadhif Adam asiuidhinishe mswada huo, na sababu zake ni nyingi.
Biashara ya miraa ni halali. Kwa hivyo Mkenya yeyote hawe anatoka Meru au anatoka Garissa au anatoka pahali popote, hako na haki ya kuenda kuuza miraa Garissa na kuuza miraa mahali popote.
Kilio cha Gavana Munya ni kile kile walichowasilisha Uingereza. Anasema marufuku ya miraa Garissa itakuwa pigo kubwa kwa uchumi wa kaunti hiyo na pia kaunti ya Meru kunakokuzwa miraa. Na ukitilia maanani sasa kila kaunti iko mbioni kusaka ada za kujiimarisha, marufuku ya miraa itagandamiza harakati za kujiinua kimaendeleo Meru na Garissa pia.
Hiyo policy itaharibu uchumi wa Garissa na itaharibu mapato ya watu kutoka huo ambao wanapata mapato yao ya kimaisha kutokana na biashara ya miraa.
Kando na biashara ya miraa, Munya alitumia fursa hiyo kudokeza kuwa kaunti ya Meru imepania kuwekeza pakubwa katika kuboresha miundo msingi ikiwemo kujenga barabara ya urefu wa kilomita 250 katika kipindi cha miaka miwili ijayo. Mradi huu unatarajiwa kuigharimu kima cha shilingi bilioni 5.5 kwa kipindi cha miaka 10 na unatazamiwa kuanza rasmi Januari mwaka ujao. Francis Mtalaki, KTN Leo.